Naam, ni habari ya kuhuzunisha, habari ya majonzi, habari ya kusikitisha, habari ya msiba mkubwa ambao umeikuta familia ya mpira wa miguu nchini Tanzania. Siku moja kabla kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho kati ya mabingwa wa Tanzania Dar es Salaam Young Africans na klabu kutoka Mali ya Real Bamako, mchezo utakaofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 jioni. Familia ya mpira imegubikwa na wimbi zito, imekutwa na msiba mkubwa ambapo mtoto wa mchezaji kiungo fundi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Salum Abubakar Sureboy ameondokewa na mtoto wake ambaye alijulikana kwa jina la Feisal Salum Abubakar. Umauti umemkuta mtoto huyo akiwa amelazwa katika hospitali ambayo alikuwa akipatiwa matibabu jijini Dar es Salaam. Mazishi ya mtoto huyo yamefanyika jioni ya leo na kuhudhuriwa na viongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na wadau mbalimbali wa soka wakiongozwa na rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said pamoja na benchi zima la ufundi la klabu ya Dar es Salaam Young Africans likiongozwa na kocha wao mkuu Nasreddine Bin Nabi ambaye alionekana katika msiba huo. Hili ni pigo kubwa kwa familia ya mpira, ni pigo kubwa kwa familia ya Salum Abubakar Sureboy, ukizingatia kwamba ni siku moja tu kuelekea mchezo wa shirikisho kati ya klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans na timu ya Real Bamako kutoka Mali. Kwa hali hiyo ni dhahiri shahiri kwamba klabu ya Yanga inaenda kumkosa mchezaji wake mahiri Salum Abubakar Sureboy katika mchezo wa kesho, kwa maana kwamba atakuwa bado yupo katika matanga au maombolezo ya kifo cha mtoto wake aliyejulikana kwa jina la Feisal Salum Abubakar. Hii imeonyesha kwamba Salum Abubakar Sureboy alikuwa akimkubali sana au anamkubali sana mchezaji mwenzake fundi kiungo kutoka Zanzibar ambaye anajulikana kwa jina la Feisal Salum Abdalla almaarufu Fei Toto. Hali ya kufikia kumuita mtoto wake jina hilo la mchezaji mwenzake, mtoto ambaye amekutwa na umauti leo na kuzikwa leo, ambaye aliitwa Feisal Salum Abubakar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.